Jesu nĩ mwathani.
Amenilinda na kunihifadhi.
Nĩamũmenyereire Na kũmũmenyerera.
Amenipa amani na furaha.
Nĩamũhete thayũ Na gĩkeno.
Bwana asifiwe.
Mwathani agocwo.
Wewe ona kũgĩa mũtumia ũgũkũhe thayũ nĩ kĩndũ kĩngĩ o ũguo.
Unafikiria kuwa na bibi ambaye anayekupa amani ni hivyo?
Sio kawaida.
Ni kawaida.
Bwana Yesu asifiwe.
Mwathani agocwo.
Hata kupata wewe bwana mzuri
Na gũkorwo na mũthuri mwega ti kawaida.
sio kawaida. Ni wangapi wanalia?
Nĩ aigana marerĩra?
Bwana Yesu apewe sifa.
Mwathani agocwo.
Mimi nafurahia Bwana kwa sababu tuko na sababu.
We nĩarakenera Ngai nĩ ũndũ harĩ na gĩtũmi.
Amen.
Aliniuliza aje ati mbona wewe haugonjeki homa?
Amũririe nĩkĩ ũtararwara homa?
Na vyenye tunakunywa na yeye maji ya ndimu
Na maranyua maĩ ma ndimũ hamwe hamwe Na we ndarĩ na homa.
pamoja, lakini mimi sina homa. Bwana asifiwe.
Mwathani agocwo.
Itakuwaje tugonjeke homa sisi wote?
Kũngĩhotekeka atĩa marware homa marĩ othe?
Hata kama tunalala kwa kitanda moja, tunajifunika blanketi moja, lakini hii ni ishara moja ya kusema si lazima ukijaribiwa nijaribiwe.
Ona ĩkorwo marakoma gĩtanda kĩmwe rĩ, na marehumbĩra mũrengeti ũmwe, no ĩno nĩ ishara ĩmwe ya kuga ona to nginya we kũgerio na niĩ ngerio.
Halo?
Halo.
Si hata kwa kanisa, si lazima wewe vile unajaribiwa na mchungaji ajaribiwe vile.
Ona thĩinĩ wa kanitha to nginya ũrĩa ũragerio nake ndungata atuĩke wa kũgerio ũguo.
Bwana asifiwe.
Mwathani agocwo.
Kwa sababu kila mtu ako na channel yake.
Nĩ ũndũ o mũndũ arĩ na channel yake.
Halo?
Halo.
Naambianga wachungaji kitu moja.
Nĩ njĩraga ndungata kĩndũ kĩmwe.
Ũngĩenda kũmenya ũrĩa magerio makoragwo mahana,
Na ukitaka kujua naye majaribu ambavyo inavyokuwa,
thiĩ na mbere kũhoya Ngai akwambararie.
yaani omba Mungu akaweze na kukuinua,
The more maguta marambata,
na the more naye mafuta inavyopaa, na ndivyo tu vita huwa inakuwa nyingi.
the more mbara ĩnenehaga. Sijui kama unanielewa.
Jikani unanielewa?
Kwa hivyo ukiona vita inakuwa kubwa, jua baraka yako haiko level ya chini.
Koguo wona mbara ta ĩkorwo nene, we menya kĩrathimo gĩaku ti kĩa level nini, yaani kĩrathimo gĩaku nĩ kĩrambata.
Baraka yako inaanza kupanda. Bwana Yesu apewe sifa.
Mwathani agocwo.
Na ndio maana shetani anapigana nasi, kwa maana anajua kitu moja, kuna mahali tunaenda.
Na nĩkĩo gĩtũmi Caitani ararũana na ithuĩ, nĩ ũndũ tondũ nĩaramenya kĩndũ kĩmwe, nĩ kũrĩ na handũ tũrerekera.
Bwana Yesu apewe sifa.
Mwathani agocwo.
Ambia mwenzako kuna mahali naenda.
Ĩra ũcio ũngĩ nĩ kũrĩ handũ ndĩrathiĩ, ana ĩkorwo we ndũrathiĩ, niĩ nĩ ndĩramenya nĩ ndĩrathiĩ.
Hata kama wewe hauendi, mimi najua naenda. Na hata kama huamini, mimi naamini naenda, kwa sababu kuna mwenye ameniita.
Ana ĩkorwo we ndũretĩkia, niĩ nĩ ndĩretĩkia nĩ ndĩrathiĩ, nĩ ũndũ nĩ kũrĩ nake ũrĩa ũnjĩtĩte.
Bwana Yesu apewe sifa.
Mwathani agocwo.
Maandiko katika kitabu cha Yohana
Na maandĩko thĩinĩ wa ibuku rĩa Johana na mũhari wa 9 na kwanjia hau 1 nginya 10.
mlango wa 9 kuanzia hapo mwanzo hadi 10. Hiyo ndio neno yenye nataka tunene siku ya leo, kwa maana nilipewa nikiwa hapa na sasa nimesikia inaenda ikiwa chainage hivi.
Rĩu nĩkĩo kiugo kĩrĩa ndĩrenda twarie ũmũthĩ, nĩ ũndũ tondũ aheirwo arĩ haha na ndĩraigua gĩgĩthiĩ ũguo,
In fact, kila mtu mwenye anaongea neno inaenda kufanana hivi.
yani ndaigua kiugo gĩkĩheanwo kĩrathiĩ ũguo.
Bwana asifiwe.
Mwathani agocwo.
John chapter number 9 verse 1 to 10.
Johana 9.
Ya tusomee.
Kitabu cha Yohana 9 kuanzia pale 1.
Kuanzia 1 hadi 10.
Kitabu kinasema, hata alipokuwa akipita alimuona mtu kipofu tangu kuzaliwa. Wanafunzi wake wakamuuliza wakisema, Rabi, ni yupi aliyetenda dhambi, mtu huyu au wazazi wake, hata azaliwe kipofu? Yesu akajibu, huyu hakutenda dhambi wala wazazi wake, bali kazi za Mungu zidhihirishwe ndani yake. Imetupasa kuzifanya kazi zake yeye aliyenipeleka maadamu ni mchana, usiku waja asipoweza mtu kufanya kazi. Mstari wa 5. Muda nilipo ulimwenguni, mimi ni nuru ya ulimwengu. Alipokwisha kusema hayo, alitema mate chini, akafanya tope kwa yale mate, akampaka kipofu tope za macho, akamwambia, nenda kanawe katika birika ya Siloamu, maana yake aliyetumwa. Basi akaenda na kunawa, akarudi anaona. Mstari wa 8. Basi jirani zake na wale waliomuona zamani kuwa ni muombaji wakasema, je, huyu siye yule aliyekuwa akiketi na kuomba? Wengine wakasema ndiye, wengine wakasema la, lakini amefanana naye. Yeye mwenyewe alisema, mimi ndiye. Mstari wa 10 nikimalizia. Basi wakamwambia, macho yako Yalifumbuliwaje?
Bwana Yesu apewe sifa.
Mwathani agocwo.
Haleluya.
Amen.
Funga Biblia yako sasa.
Hinga kĩrĩkanĩro gĩaku na twĩrane.
Tusemezane. Ni wakati wa kusemezana.
Nĩ ihinda rĩa kwaranĩria.
Bwana Yesu apewe sifa.
Mwathani agocwo.
Yesu akawa akipita na akapatana na kipofu.
Na Jesu agĩtuĩka wa kũhĩtũka na agĩkorana na kipofu.
Yule kipofu alikuwa kipofu tangu azaliwe.
Arĩ mũndũ ũtonaga kuma ciaro.
Halo.
Halo.
Sijui kama unanielewa.
Ndiramenya kana we nĩ wanielewa.
Sijui kama una understand the Bible.
Ndiramenya kana we nĩ ũranyita kĩrĩkanĩro.
Alikuwa kipofu tangia kuzaliwa kwake.
Ya arĩ mũndũ ũtonaga na kuma gũciarwo gwake.
Na wakati Yesu alimuona, wanafunzi wakamuuliza, "Rabii, kati ya huyu na wazazi wake ni nani aliasi?
Na rĩrĩa Jesu atuĩkire wa kũmuona, nake arutwo makĩmũũria, na Rabi, na thĩinĩ wa ũyũ rĩ, na aciari ake rĩ, no wahĩtirie, no mwene mehia?
Ni nani mwenye dhambi?" Bwana Yesu asifiwe.
Mwathani agocwo.
Kuna watu huulizana, hii shida unapitia ni wazazi wako ama ni watu wenu?
Nĩ kũrĩ na andũ moranagia, na thĩna ũyũ ũragerera rĩ, nĩ aciari aku rĩ, ana kana nĩ andũ anyu, nĩ kĩgongona gĩekire rĩ, ana kana nĩkĩ?
Ni madhabahu ilifanyika ama ni nini? Nataka nikwambie leo, hata kama umeishi kwa shida, kuna wakati wako wa kutoka, kwa sababu kuna Mungu mbinguni.
No ndenda kwĩra ũmũthĩ, ana angĩkorwo ũtũkĩte thĩinĩ wa thĩna, na kũrĩ ihinda rĩaku rĩa kuma, nĩ ũndũ kũrĩ na Ngai.
Maandiko inasema ya kwamba Yesu akawaambia, sio huyu, sio wazazi, sio kwao.
Maandĩko marauga Jesu akĩmera, ana ti ũyũ, ana ti aciari, na ti kwao, nĩ ndihĩtũkĩte na maũndũ makwa, ndokuoha na maũndũ makwa.
Mimi sijafungwa na mambo ya kwetu, na hautafungwa na mambo ya kwenu. Halo, sijui kama unanielewa.
Halo, ndiramenya kana nĩũranielewa.
Yesu akamwambia, sio huyu, huyu hana shida.
Yesu akĩmwĩra, na ti ũyũ, ũyũ ndarĩ na thĩna.
Halo, alikuwa kipofu, ndiyo kazi ya Mungu idhihirike ndani yake.
Halo, arĩ mũndũ ũtonaga, na nĩgetha wĩra wa Ngai, nĩgetha ũtuĩke wa kuonekana thĩinĩ wake.
Umekuwa ukiomba, umekuwa ukilia, umekuwa ukiteseka, lakini kwambia ya kwamba umeteseka ya kwisha, umeteseka imefika mwisho.
Ũtuĩkĩte wa kũhoya, na ũkoretwo ũkĩrĩra, na ũkoretwo ũkĩthĩnĩka, andi reke ngwĩre, nĩ ũthĩnĩkĩte ma kũigana, nĩ ũthĩnĩkĩte ma kũigana nginya mũico.
Kwa sababu gani?
Nĩ ũndũ kĩ?
Yesu anataka kujidhihirisha kwako.
Jesu arenda kwĩyonania gwake.
Haleluya!
Haleluya.
Wewe utaitwa mbarikiwa.
We nĩ ũgetwo mũrathimi.
Halo, kwa sababu hauko kwa dini, kwa sababu hauko kwa mila.
Halo. Nĩ ũndũ we ndũrĩ kwa ndini, nĩ ũndũ we ndũrĩ kwa.